Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Tunamshukuru tena Mungu kwa ajili ya siku nyingine ambayo tumepata tena neema ya kuendelea kujifunza neno la uzima. Majina yangu naitwa Mwalimu Betty Samson Zani, ninatumika na huduma ya Uwezo wa Mungu Ndani ya Mwanamke. Kazi yetu kubwa ambayo Mungu ametupa ni kumtia akili mwanamke ili aweze kujitambua na kujua nafasi yake ambayo Mungu alimletea hapa duniani. Maono haya yanapatikana katika kitabu cha Tito sura ya 2 mstari wa 3 mpaka wa 5. Siku ya leo natamani tuendelee tena kujifunza neno la Mungu, na ninalo somo ambalo nimelipa kichwa kinachosema njaa ya rohoni inavyoweza kukabiliana na njaa ya mwilini. Ndio somo ambalo natamani tujifunze siku ya leo. Asilimia kubwa njaa ya mwilini imekuwa na mambo mengi sana ya hasara kuliko faida. Tunajua ya kwamba mara nyingi njaa ya mwilini mtu anapokuwa nayo inaweza ikampelekea kufanya vitu ambavyo si vizuri, vitu ambavyo havimpendezi Mungu, vitu ambavyo vinaweza vikamsababishia hata aibu na fedhea kutokana tu na kuwa na ile njaa ya mwilini. Na ninaposema njaa ya mwilini, usije ukawa unapelekea tu kwamba ni njaa ya kupata chakula, yani njaa ya tumboni unayosikia kwenye tumbo, njaa ya kupata chakula. Hapana. Unaweza ukawa una njaa ya kupata chakula, lakini hii nataka niizungumzie ile njaa ya mtu kutaka kupata kitu. Sasa nataka tujaribu kuangalia kwanza nini maana ya njaa. Njaa ni hali ambayo inamkuta mtu, na hali hiyo inayomkuta mtu haiwezi ikamwachilia mpaka awe amekipata kile kitu ambacho amekuwa na njaa nacho, au mpaka apate kile kitu ambacho amekuwa na kiu nacho. Kwa hiyo unaweza ukaangalia njaa na kiu ni vitu vinavyofanana. Yaani ni ile hali inamkuta mtu na hiyo hali haiwezi ikamwachia mpaka awe amekutana na kile kitu ambacho ana kiu nacho, au amekutana na kile kitu ambacho ana njaa nacho. Hiyo ndio maana ya njaa. Sasa nataka kwanza tuangalie kwa habari ya njaa ya rohoni, kwa sababu njaa ya rohoni nimesema ina faida na ndio inayoweza kukabiliana na njaa ya nje. Tukiangalia katika Biblia kitabu cha Mathayo sura ya 5, neno la Mungu linasema, heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Kwa hiyo Biblia inaita heri wale watu wenye njaa na kiu ya haki. Tunaposikia neno haki, ni ile hali ya mtu kukaa katika kusudi la Mungu, ni ile hali ya mtu kukaa katika mapenzi ya Mungu. Mtu anayekaa katika kusudi au mapenzi ya Mungu ni mtu mwenye haki. Yule mtu ambaye anakuwa amempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, akitembea katika maisha hayo anakuwa ni mtu mwenye haki. Sasa neno la Mungu linasema heri mwenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Nataka nikukumbushe kidogo ya kwamba kwa kadri unapokuwa na kiu na njaa ya rohoni, kuna namna ambayo utatamani kumkaribia Mungu zaidi kuliko kitu kingine chochote. Kiu au njaa ya rohoni inazimishwa kwa wewe kulisoma neno la Mungu au kukaa karibu sana na Mungu. Sasa hizi steji za kukaa karibu na Mungu au kusoma sana neno huwa yani hakuna utoshelevu. Hauwezi ukawa mtoshelevu, yani kwamba nimelisoma sana neno, nimelijaza sana neno, saa hizi nimetoshelezwa. Kwa hiyo sina haja ya kuendelea kulisoma tena neno. Na ndio maana nasema hii njaa ya rohoni inaweza ikakabiliana vizuri na njaa ya mwilini, kwa sababu hii njaa ya rohoni kwanza inakupeleka kwenda kumtafuta Mungu kwa bidii. Na inapokwenda kupeleka kumtafuta Mungu kwa bidii, lazima itakurudisha kwenye neno, maana huku kwenye neno ndiko tunakompata Mungu. Kwa sababu neno la Mungu linasema hapo mwanzo palikuwepo na neno, naye neno alikuwepo kwa Mungu, naye neno ni Mungu. Kwa hiyo kwa kadri unapolisoma neno la Mungu, unamsoma Mungu mwenyewe. Kwa kadri unapolitafakari neno la Mungu, unamtafakari Mungu mwenyewe. Sasa unapokazana kulisoma neno la Mungu kila siku inapoitwa leo, Unaendelea kujisikia kupata hamu ya kulisoma neno na kulijua zaidi neno. Kwa hiyo hii njaa ya rohoni huwa haishibishwi, yani kwamba ukafika mahali ukajikuta umetoshelezwa. Hapana. Hii njaa ya rohoni inakwambia tu kila siku natamani kula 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 kula. Na sasa kwa kadri ambavyo tutakuwa tunasoma neno la Mungu na kukaa karibu na Mungu, ndipo ambapo tutakuja kujikuta ya kwamba tunaanza kukabiliana na ile njaa ya mwilini. Nataka niizungumzie kidogo njaa ya mwilini. Njaa ya mwilini nimetoka kusema mwanzo, mbali ya kusema unasikia njaa ya kula chakula, mtu unaweza ukajikuta una njaa ya kupata fedha, una njaa ya kuwa tajiri, una njaa ya kupata kazi, una njaa ya kusoma, una njaa ya kuwa mtu unayefahamika, yani ukawa mtu unayetambulikana. Hiyo yote inaitwa njaa. Na sasa njaa hii ya mwilini inaweza ikakusababisha ufanye mambo yasiyotakiwa ili mradi tu ukipate kile kitu unachokitaka. Narudia tena kusema, njaa ya mwilini inaweza kukusababisha ufanye kitu kisichotakiwa ili mradi tu ukipate kile kitu ambacho wewe unakitaka. Neno la Mungu linakwambia utosheke na vitu ulivyo navyo. Nataka tuangalie mifano michache ya maisha ya kawaida tunayoishi kila siku. Unadhani umeshawahi kusikia ya kwamba unaweza ukakuta mtu ameamua kwenda kwa mganga wa kienyeji kwa ajili ya kwenda kupata utajiri? Habari hii ninayoizungumzia sio ngeni, kila mtu anayenisikia anaijua. Yaani ameona kwamba namna ambavyo Mungu anampeleka hatua kwa hatua haitoshi. Anatamani kuwa tajiri wa haraka. Ndio njaa yake hiyo, ndio kiu yake hiyo, hataki kusubiri. Yani yeye anataka aonekane ni tajiri kwa haraka. Kwa hiyo hawezi kukaa kwenye ile njia ambayo Mungu amemuweka. Hawezi kufuata ule utaratibu ambao Mungu amempa, kwa sababu Mungu siku zote anakwenda kwa utaratibu. Mungu sio mtu ambaye anafanya vitu kama mganga wa kienyeji. Mungu vitu vyake akikwambia ya kwamba okay, Beti unataka kwenda Mbeya, sawa, na kuruhusu kwenda Mbeya, lakini hautapita barabara ya Morogoro Iringa ukafike Mbeya. Anakwambia kwamba utapita barabara ya Dodoma, utaenda Singida, alafu ukitoka Singida utaingia huko Chunya, utaenda utatokezea Mbeya. Mungu akiamua kukwambia utakaa katika njia hiyo, ni lazima ukubali kukaa katika njia hiyo ili ukipate kile kitu ambacho unakitaka. Lakini watu wengi huwa hawapendi kukaa katika hizo njia ambazo Mungu anawaelekeza. Kwa hiyo unakuta mtu anasema mimi nataka utajiri wa haraka haraka. Kwa hiyo anaenda kwa mganga wa kienyeji. Na akifika kule kwa mganga wa kienyeji, yule mganga anaanza kumpa masharti, vitu gani afanye ili aweze kuwa na utajiri mwingi. Kuna kitu mimi huwa nashangaa, najiuliza mwenyewe binafsi kwamba hivi inakuweje mtu yamkini amesoma tena ana cheo kikubwa kazini, lakini ni mfanya biashara mzuri kabisa, anakwenda kutafuta mali kwa mganga ambaye huyo mganga ye mwenyewe ameshindwa kujitajirisha. Yaani huyo mganga mwenyewe ni choka mbaya, lakini ndio huyo mganga ambaye mtu anakwenda anasema ya kwamba atakufanya uwe tajiri, au atakupa dawa ya wewe kwenda kuweka kwenye biashara ili uweze kupata wateja kwa wingi. Kwa nini hivi hawa waganga huwa hawajitajirishi wenyewe? Umewahi kujiuliza kitu cha namna hii? Kwa nini hivi vitu wanavyovifanya wasijifanyie wenyewe kwanza? Hata kwenye nyumba ambazo watu wanakwenda za waganga wa kienyeji, basi ziwe nyumba za heshima. Lakini unakuta mtu anakwenda kwa mganga wa kienyeji, nyumba ni ya udongo, imewekwa manyasi, tena inakaribia kabisa na kutaka kudondoka, lakini mtu kavaa suti eti amepaki V8 hapo nje, anaingia kwenye kile kibanda cha mganga wa kienyeji. Njaa, njaa ya kutaka vitu kwa haraka, njaa ya kutaka kupata madaraka kwa haraka. Wakati mwingine unaweza ukakuta una cheo tu kizuri hapo kazini, lakini hujatosheka nacho, bado una njaa, bado una kiu, unataka uwe mkubwa zaidi ya vile ulivyo.
Na hautaki kufuata process, unataka kufanya kwa haraka haraka. Kwa hiyo unajikuta uko tayari kwenda kwa mganga wa kienyeji ili tu akupe dawa ya wewe kupanda cheo. Watu wa Mungu, tufike mahali tuwe tunakuwa na ufahamu ulio kamili. Utajiri unaopatikana kwa waganga wa kienyeji kwanza ni wa masharti, lakini pili, hauna muda. Unaweza ukakuta umetajirika mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mambo mabaya yanaanza kutokea kwenye maisha yako, na mbaya zaidi unajikuta unaenda hata kutoa kafara watoto wako au unatoa kafara wazazi wako. Kwa sababu gani? Njaa yako ulionayo hiyo ambayo umeshindwa kumngoja Bwana, umeshindwa kukaa kwa Mungu kwa usahihi, ikakupelekea kwenda kufanya vitu vibaya vya kutaka fedha za haraka, na ukajikuta unaharibu familia yako. Mimi nataka niangalie kitu kingine kwa watoto wetu wa kike. Mara nyingi watoto wetu wa kike wamejikuta wamejiingiza kwenye mambo yasiyofaa kwa sababu tu ya njaa ya kutaka hela, njaa ya kutaka pesa na vitu vizuri vizuri. Yaani binti, wazazi wako nyumbani hawana uwezo wa kukununulia simu ya iPhone macho matatu, lakini kutokana na kwamba umeona kwamba watoto wa huko mjini, nyie mnawaita watoto wa kishua, ana iPhone ya macho matatu, basi unataka na wewe upate iPhone ya macho matatu, wakati mzazi wako hata uwezo wa kukununulia kiswaswadu hii simu ndogo hii hana, lakini wewe unataka upate simu ya iPhone macho matatu. Nazungumza na mabinti saa hii. Wakati mwingine unaweza ukakuta huyo binti ni mwanafunzi wa chuo, mzazi wake anajikimu kila anavyoweza kuhakikisha ya kwamba mtoto wangu amepata elimu. Na ukifika chuo, nimeshuhudia kuna mabinti yani wanapopata lile bumu la kwanza, kutokana na njaa ya kuwa na tamaa ya kutamani vitu, badala ya kufanya vitu vya msingi anaenda kununua simu ya iPhone ya macho matatu. Lakini kuna mwingine hata mabumu hapati mkopo. Mama yake anauza nyanya na vitunguu, mama yake analima mboga mboga anauza, baba yake ni mkulima anajitahidi kufanya hiki na hiki ili mtoto asome shule. Kwa hiyo akifika kule anajikuta kwamba hela ya kununulia hiyo simu sina. Nini nifanye? Kwa sababu ana njaa, kwa sababu ana kiu, anaanza kujikuta njia rahisi ni kuuza mwili wangu ili niweze kupata fedha nikanunue kitu ninachokitaka. Angalia namna ambavyo njaa ya mwilini inaweza ikakupeleka katika matatizo makubwa. Yaani unauuza utu wako kwa sababu tu ya kupata vitu kama simu. Mwingine anauza utu wake ili tu aonekane mjini hapa anaendesha gari, mtoto wa kike, na anajikuta anataka mambo makubwa. Yaani ana kiu ya kufanya mambo makubwa, wakati bado unatakiwa kufuata prosesi. Mambo yote mazuri unayoyaona huko barabarani hayakuzaliwa, yalitengenezwa na watu. Watu walikaa chini wakavumilia, wakapitia hatua moja baada ya jingine, ndio ukawaona na vitu hivyo ambavyo unawaona navyo. Lakini we leo hii unataka kukurupuka kuanza kupata gari, hata kazi una. Hiyo gari utaweka mafuta yanayotoka wapi? Kwa sababu usifikiri tu swala ni kununua gari, kuna kuitunza gari. Watu wenye magari huwa wanaelewa kwamba gari ni kama mtoto mwingine wa nyumbani kabisa, unatakiwa kumhudumia kama unavyomhudumia mtoto. Sasa ile njaa yako ya kutaka kuonekana mtu fulani hivi, binti fulani, mtoto akishua, unaanza kujikuta unauuza mwili wako ili tu upate kile kitu. Maana njaa asili yake ni mpaka ukipate kile unachokitaka ndio itaacha. Lakini tumeona pia katika Biblia namna ambavyo njaa inaweza ikakusababisha kumsaliti mtu ambaye ni ndugu yako, kumsaliti rafiki yako, kusaliti kitu kingine chochote. Njaa. Uende kwenye Biblia ukazitafute habari za Yuda, namna ambavyo alimsaliti Yesu. Tunajua kabisa Yuda alikuwa ni mwanafunzi mzuri wa Yesu, lakini Yuda kutokana na kuendekeza njaa aliamua kumsaliti Yesu kwa vipande 30 vya fedha. Sasa angalia njaa ya mwilini inavyokuwa mbaya. Okay, Yuda alifanikiwa kumsaliti Yesu, lakini je, aliweza kweli kuvitumia vile vipande 30 vya fedha? Tunaambiwa ya kwamba ilipofika mahali Yuda alipoona Yesu akipatiwa mateso, Yesu akisulubiwa, Yesu akifanyiwa vitu vigumu, akavitupa vile vipande 30 vya fedha, alafu akakimbia na akaenda kujinyonga. Hizi njaa za mwilini utakapoziendekeza zinakupeleka kwenye mauti. Ukiiendekeza njaa ya mwilini inakufarakanisha na watu. Ukiendekeza njaa ya mwilini itakufanya ya kwamba wewe uanze kujipendekeza kwa watu wengine kwa ajili ya kupata kitu. Kumbe ukuletwa duniani kujipendekeza. Uliletwa duniani kulisimamia kusudi ambalo Mungu amekuletea hapa duniani. Sio ujipendekeze kwa mtu ili upate kitu fulani. Nataka nikwambie ndugu unayenisikiliza, muombe sana Mungu akusaidie uwe na njaa ya rohoni kusudi iende ikakabiliane au ikakave ile njaa ya mwilini ambayo inakukuta kwenye maisha yako. Tumeona mambo mengi watu wakiuana kwa sababu ya njaa. Yaani mtu yuko tayari kumuua mtu mwingine ili tu akipate kitu cha yule mtu. Kwa hiyo yuko tayari kumkodia hata majambazi wamuue yule mtu ili yeye afaidi kile kitu ambacho yeye alikuwa anakitaka kutoka kwa yule mtu. Njaa. Kati ya vitu ambavyo tunatakiwa tujiombee, mwambie Mungu, niondolee njaa ya mwilini, nipe njaa ya rohoni. Kwa sababu njaa ya mwilini ni rahisi sana kukupeleka katika matatizo na majanga makubwa. Roho Mtakatifu atusaidie. Katika ufupi huu niliouzungumza kwa habari ya njaa, msii sana Roho Mtakatifu akupe njaa ya rohoni ili uweze kukava hii njaa ya mwilini na uweze kuishi katika maisha yanayompendeza Mungu. Kwa kadri ambavyo unakuwa na njaa ya rohoni, inakuelekeza ukitaka mali nini ufanye. Na upenda, kuna mstari mmoja kwenye Biblia, nadhani ni kitabu cha Mithali, inasema hivi: baraka za Mungu zinatajirisha, wala hazichangamani na machungu, wala hazichangamani na huzuni. Baraka za Mungu zinatajirisha. Unajua hili neno liliandikwa kwa sababu ziko baraka za duniani, ziko baraka zinazotoka kwa miungu mingine ambazo zinamsababishiaga mtu njaa ya kwenda kujikabidhi kwa miungu mingine, lakini zile baraka unazozipata kutoka kule zinaambatana na huzuni, kwa sababu unapoipata ile baraka, na mimi by the way huwa siiti baraka ile, sihitaji baraka kabisa, kwa sababu baraka ni ile hali ya mtu kuwa na vitu ambavyo umevipata kutoka kwa Mungu na ni vitu visivyokuwa na ukomo. Mtu aliyebarikiwa ni yule mtu ambaye anaweza akawa ni bomba la kupitishia baraka kwa ajili ya watu wengine. Yaani vinakuja kwake, vinapita, vinaenda kwa mtu mwingine. Hata yeye akifa, hivyo vitu havitaweza kuisha kwa sababu yeye amebarikiwa na Mungu. Ni kama vile ambavyo sisi tumebarikiwa baraka za Ibrahim. Ibrahim ni mzee wetu wa miaka mingi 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 sana, lakini Mungu alimwambia utabarikiwa wewe na uzao wako, ambao ndio sisi mpaka leo hii tupo. Zile baraka hazijawahi kuisha. Sasa kitu unachokipata kwa mganga wa kienyeji, siwezi nikasema hicho ni baraka, siwezi, kwa sababu kwanza kimeambatana na huzuni, lakini pili, kuna vitu umevitoa ambavyo havikuwa halali wewe uvitoe ili upate huo utajiri. Kwa hiyo mimi hizo siiti baraka, nitauita tu utajiri ambao baadaye utakapoondoka huo utajiri haupo tena, lakini pia utakuwa na fedha, ila kuna namna fulani unakuwa na huzuni, una raha. Kwani hatuelewi jamani? Tunaishi na watu wa namna hiyo katika jamii zetu. Unakuta ana kila kitu lakini hana furaha. Kwa sababu gani? Anajua vile vitu amevipata kwa njia ipi? Amevipata kwa njia isiyo halali kutokana na njaa yake aliyokuwa nayo. Kuna watu ambao pia wako tayari kuwafukuzisha wenzao kazi, kuwatoa wenzao kwenye nafasi walizopo kwa ajili tu ya njaa. Usifanye hivyo, mtu wa Mungu. Acha kila mtu acheze katika nafasi yake. Acha kila mtu akae katika position ya kwake, ili kila mtu Mungu amfaidishe kulingana na ambavyo Mungu amekubali kumfanikisha huyo mtu.
Vizuri kwenye nafasi yako jinsi ulivyo, usiendekeze njaa. Kaa na njaa ya rohoni, mwambie Mungu, nataka njaa ya rohoni ambayo itanisaidia kuweza kukabiliana vizuri na hii njaa ya mwilini, kwa sababu hatukatai kutamani vitu, kupo kutamani, lakini hauhitajiki kutamani kitu mpaka ukafika steji ya kufanya kitu kinyume na ambavyo unatakiwa kufanya. Utatamani kitu, utarudi kwa Mungu. Mungu, ninaomba unipe kitu moja, mbili, tatu. Nimesikia moyo wangu ukitamani kukipata hiki kitu. Ukishaomba hivyo, kaa kwenye leli, mngoje Bwana kwa majira na wakati, Mungu atakupa. Usije ukakubali kuiendekeza njaa ya mwilini alafu ikakupeleka shimoni. Watoto wangu wa kike, jikubalini namna mlivyo. Usikubali kabisa kuuza utu wako, kuuza mwili wako kwa ajili ya njaa ulionayo, ambayo njaa ya mwilini ni ya muda na kitambo tu, inaisha. Na ikishaisha unaweza ukajikuta umekipata kile ulichokitaka, lakini umekondeshwa roho yako. Tabia yako haijawa njema tena, jina lako halijawa zuri tena, unaitwa kwa jina lililo baya, sio kwa jina lililo jema. Kuna wanawake wengi sana wamepata kazi, wamepata ajira kwa kujiuza miili yao, yani kwa kutoa rushwa ya ngono. Niseme hivyo hivyo, kwa kutoa rushwa ya ngono. Hivi unaelewa nini madhara yake? Unapoingia kwenye kazi kwa kutoa rushwa ya ngono, ina maana ya kwamba hiyo kazi yako ulionayo imeshikiliwa na ngono. Hicho kibarua, hiyo kazi ulionayo itashikiliwa na hiyo ngono. Ina maana kwamba kama utaacha kumfanyia huyo mtu aliyekupa hiyo kazi, ukisema sasa imetosha, mimi sitaki tena, na kazi yako imeishia hapo. Hivi kwa nini usikubali kufuata kila kitu kwenda kwa utaratibu? Kama Mungu amekupangia kupata kazi, utapata. Usikubali kupata kazi kwa kutoa rushwa ya ngono. Unapotoa rushwa ya ngono, unautumikisha mwili wako. Na mimi nakwambia mwanamke mwenzangu, usije ukategemea hata siku moja kwamba utakuwa uko tayari kufanya hicho kitendo kila siku kila siku na huyo mtu. Kuna mahali unafika unachoka, kwa sababu kwanza sio mume wako, unaelewa kabisa, na ni mume wa mtu, yani ili unalielewa. Lakini pili, hata wewe kuna namna ambayo unataka uwe na mume wa kwako. Sasa utakuwa unaendelea kufanya hiyo kazi huku unajua kabisa kwamba hii kazi kilichoshikilia ni swala zima la ngono, ndio limenipa hii ajira. Siku nikisema huyu baba simtaki na kazi huna. Sasa kwa nini mimi nifanye kazi ambayo inanipa mateso kwa ajili, inanipa mateso ya mwili wangu, alafu huku najua kabisa hiki ninachokipata hiki nakipata kitu ambacho si halali yangu, kwa sababu nimekipata kwa kuuza mwili wangu. Njaa isikupelekee ufike hatua za kuuza utu wako. Narudia kukwambia, njaa isikupelekee hatua ya kuudhalilisha utu wako, eti nipate kazi nitoe mwili wangu ndio nipate kazi. Hapana, hapana. Yaani mimi ni bora nitembeze vitumbua huko barabarani, ni bora nitembeze ubuyu, ninajua kwamba ninauza pesa yenye furaha, pesa ninayoitafuta kwa jasho langu ambayo haijaambatana na kitu chochote kiovu. Mungu bado ni mwaminifu sana, bado anaweza akakutunza hata kama umekataliwa kazi kwa ajili ya tendo la ngono. Bado Mungu ana uwezo wa kukutunza. Kwani ina maana bila hiyo kazi wewe hautaweza kuishi? Ina maana kwamba bila hiyo kazi wewe hautaweza kusomesha watoto? Lazima tufike mahali akili yetu ikae vizuri, tujue kitu tunachokifanya, je, kweli kinamfurahisha Mungu? Mungu atusaidie sana wanawake wenzangu. Na wakati mwingine ndio maana unakuta kwamba tunadharaulika sana, ni kutokana na sisi tunavyoendekeza endekeza vitu vya njaa ambavyo unafika mahali mpaka uko tayari kumpa mtu utu wako eti kwa ajili tu ya njaa, anataka anipe ajira, kwa hiyo mimi nimeona bora nifanye tu hiki kitu alafu nipate ajira. Unafanya kitu kibaya, lakini pia hicho kitu unachokifanya kinakuja kuleta madhara hata kwa uzao wako. Tumuombe Roho Mtakatifu atupe kuijua njaa na kiu ya haki ili tuweze kushibishwa kwa habari ya mwilini. Shalom, shalom. Mungu akubariki sana.